Asifiwe sana.
Amina.
Na wasalimu wote katika jina la Yesu.
Amen.
Kipekee ninamshukuru Mungu kwa siku ya leo.
Ndiyo.
Ni siku ya neema na ni siku ya baraka.
Ndiyo.
Kuanzia jana juzi kuamkia jana nilikuwa naiwaza sana safari ya kuelekea Arusha, sababu nimeona ni safari yenye vita kubwa sana.
Ndiyo. Ni mapambano.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijawahi, nimekuwa nikisafiri mara nyingi sana, lakini safari ya mwaka huu ina vita kali sana. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu kila jambo lina wakati wake.
Ndio.
Na kila jambo lina makusudi yake.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii safari toka mwezi wa 12 watu wa nyumbani walikuwa wananiambia kwamba wana shughuli nyumbani na wanahitaji nifike ili nihusike kwenye shughuli ya familia.
Ndio.
Lakini kabla ya yote nilimwambia Mungu nikienda nyumbani sitaenda kama mtoto wa nyumbani.
Ndio.
Nitaenda kama mtumishi wako ninayekutumikia madhabahuni.
Amen.
Nitaenda kukuwakilisha huko ninakoenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ikawa vita vita vita. Baba akaniambia ikifika tarehe 20 hujafika usije tena. Nikamwambia Mungu, mimi hayo sio ya kwangu.
Ndio.
Mimi nitaenda ile siku umepanga wewe.
Siku ya Bwana ndio siku njema.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa jana juzi nilienda kununua simu ya kumpelekea baba kwa sababu aliniomba nikamchukulie simu.
Ndio. Ndio.
Nilienda kuchukua simu hii tarehe 17 ilikuwa mwezi wa kwanza. Lakini nimekaa nayo mpaka juzi, nafikiri ilikuwa kwenye tarehe 27. Ndo nakumbuka kuiweka line kuangalia kama inasoma line. Naiweka line tena baada ya kumaliza maombi, ilikuwa saa 6 ya usiku. Ndo nikapewa ufunuo kuchukua simu, kuiombea na kuiweka line. Nimechukua simu, nimemaliza kuombea, naweka line kama inasoma. Kuweka line haisomi. Nikajiuliza, ni simu gani hii ambayo line haisomi? Na kwa nini nisijue siku zote hizo toka tarehe 17 mpaka leo ndo nakuja kujua? Nilitafakari sana. Kesho yake nikampigia konda mmoja wa mabasi ya mapenzi ya Mungu ambaye nilitumia mwaka jana wakati naenda Arusha. Nampigia yule konda, ananiambia mimi sio konda wa mabasi. Nikajiuliza, huyu si nilitumia namba yake na alinitumia tiketi nikampa hela na nikapanda gari, leo ananiambia si konda. Shida iko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikampigia mtu aliyeniuzia simu.
Ndio.
Akapokea, tukaongea, akaniambia kwamba subiri mpaka tarehe 6 tukubadilishie simu. Sasa tarehe 6 ndo tarehe ninayorudi Dar. Nikamwambia haiwezekani. Akaniambia basi kama haiwezekani baki nayo tu, maana imeshindikana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukaongea mpaka ikafika mahali akaniambia njoo kesho, ambayo ni jana. Nimeenda jana, hayupo ofisini na hapatikani. Nilibaki mimi nipo tu, sielewi safari ipo ama haipo. Imefika majira ya jioni mpaka kichwa kinaniuma. Nikasema Mungu, hii safari nakuachia wewe.
Ndio.
Kama umekubali nisafiri nitasafiri, lakini kama haujakubali nitabaki.
Ndio.
Kwa sababu ni kusudi la Mungu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini mpaka sasa namshukuru Mungu kwa sababu naona amani ya kusafiri.
Na sasa simu umebadilisha?
Sijabadilisha.
Na itakuwaje safari? Maana hii ni ya kushangaza sasa.
Niliongea na kaka yangu Ibra hapa, akaniambia kuna jamaa yake kule mjini ana uwezo wa kuiseti isome line. Kwa hiyo nikitoka hapa naelekea mjini mara moja ikasetiwe ndio nianze safari.
Sasa nafikiri unakumbuka uliposhuhudia mambo nilikuambia madhabahuni.
Amen.
Na Mungu saa nyingine anaona mbali kuliko tunavyoona sisi.
Amen.
Na wakati anaongea baba yake kuongea na yeye kwa habari ya simu, kulikuwa na spirit ambayo inatoka kumshambulia huyu. Nisaidie kusema shehe.
She.
Kwa hiyo siku hiyo nikamwambia hiyo simu usije ukachukua kabla hujaleta tuiombee, kwa sababu nachokiona ndani ya ile pesa yake, yani uchumi wake ndio unashambuliwa, sio kitu kingine, uchumi wa huyu. Na adui anaiweka kwenye mambo ya safari kama hizo, namna hiyo namna hiyo. Na wale ndugu sasa pamoja na baba na nani wa kule Umasaini, kuna wengine ambao wanaomba kabisa afe, kwa sababu nyota ya ile familia huyu kijana ndiye anabeba, na tayari begani mwake ameshawekewa majukumu ya hiyo familia. Mama yake angekufa siku nyingi zilizopita, lakini kwa sababu anambeba kwenye madhabahu ya Mungu, ndio maana unakuta ile mama bado anaishi. Na hizo roho zimeshambulia watoto wadogo zake huyu. Nilimuuliza akaniambia ni kweli kuna wadogo zake ambao wamepagawa kabisa, yani hawajaweza kutembea, yani wamekuwa walemavu. Hawawezi kutembea, hawezi, yani ni walemavu wa kuzaliwa. Mashambulizi ya hatari. Sasa huyu kwa sababu ana nyota inayomulika ile familia, ndio maana wanamshambulia. Sasa hebu fikiri tu, ananunua simu mpaka analeta anakaa na amenikabidhi mimi nikaangalia hivi kwa macho. Kwa macho ya binadamu hivi hii simu. Lakini haisomi. Hebu sema she. Tunapambana na roho zilizo sirini. Mwambie jirani yako tutashinda, tutashinda.
Tutashinda, tutashinda.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ndio nikamwambia sasa lete madhabahuni tuiweke mbele za Mungu. Hizo roho zipigwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu sema zipigwe.
Zipigwe.
Na safari hii kama ni mpango wa Mungu, sasa tutaweka katika hii simu. Isipofunguka asiende. Ikifunguka tu nenda kwa usalama. Maana akienda tu kusoma yule mzee, akipokea tu akianza kusoma cooperate, ile radi ya maombi ya wa Yerusalemu inaanza kupiga kwenye ubongo wake.
Amen.
Mashetani yote yaliyoko kwake na kwenye familia na kwa nani atakayempigia simu zinaanza kupigwa.
Amen.
Na utakuta familia inaanza kuokolewa na kubadilishwa na kuvutwa kwa Mungu.
Amen. Amen.
Nisaidie kusema amen. Baba yangu mimi nimemuombea akaziba mikojo, fungua kwenye utumbo, fanya nini, madaktari wote wa Tanzania wakashindwa.
Amen.
Lakini siku alipokiri kuokoka akafunguka na akaokoka na akaenda mbinguni salama kwa mikono miwili.
Amen.
Hapa hatubahatishi, mwambie jirani yako hatubahatishi.
Hatubahatishi.
Tunapiga tunachokiona.
Tunapiga tunachokiona.
Nisaidie kusema amen. Na kile kinachomtafuta huyu mtumishi kipigwe katika jina la nani?
Amen. Amina. La Yesu.
Haleluya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nami pia namshukuru Mungu kwa sababu ya neema yake juu ya maisha yangu.
Ndio. Ndio.
Siku ya jana tulikuwa tumeamka tu asubuhi vizuri, lakini ghafla nikasikia chumba cha pili mtoto kadondoka kutoka kitandani.
Ndio.
Huyu Leshani.
Yupi? Hey, babu like. Hebu msalimieni babu, mpeni high five. Kanisa mbona hamumpi high five jamani huyu mtumishi wa Mungu? Babu like wape kanisa high five.
Sasa nilishangaa sijui ilikuwaje kwa sababu Treasure wanalala na dada zake. Treasure analala hapa, Bella alafu yeye analala katikati. Kwa sababu bado ni mtoto, unajua vurugu vurugu za kuanguka na nini.
Ndio.
Lakini inafika saa 12 nikasikia king, alafu mtoto akaanza kukohoa, anabanwa na kifua, yani anashindwa kupumua. Yani unajua ile sauti ambayo ukisikia unaacha kila kitu unakimbia. Ilikuwa hivyo. Sasa nikasema kwanza huyu kafikaje chini? Lakini watoto wote wakaamka, yani nyumba nzima ikawa ni tafrani, hatuelewi. Nikakimbia nikamchukua mtoto, yani anashindwa kuhema, yuko yani hapa ni panaingia ndani kabisa, hawezi. Alafu sasa anakohoa, kwa hiyo anavyozidi kukohoa ni kama ana panic, kwa hiyo tena anashindwa kuhema. Yani ilikuwa ni mbaya kwa kweli. Kwa hiyo nikakimbia nikaangalia, nilikuwa na dawa ya kifua nikampa haraka haraka kidogo ikapoza ile kukohoa kwa mara kwa mara. Kwa hiyo lakini akawa anapata shida kupumua, nikamvalisha sweta, nikamfunika apate joto haraka haraka, lakini bado ikawa kama inapungua kidogo, lakini kuna saa anashtuka anaanza tena kukohoa, anaanza moja. Nikasema sasa hapa ratiba zote zimevurugika.
Zinaharibika.
Ikabidi tufanye haraka haraka, tukajiandaa tukakimbia Rabinisi haraka haraka. Sasa nikawa nakemea, nikasema hii roho naijua, yani hii naijua kabisa, lakini haina mamlaka juu ya Leshani.
Amen.
Imeshatokea mara nyingi na nazidi kuikemea na itashindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tukafika hospitali, Babela akaniambia mkimbize emergency. Nikamwambia huyu ataenda tu kwa daktari wa kawaida. Yani naanza kupuuzia nisione kama ni kitu cha
Cha kukushtua. Ndio.
kisinishtue. Kwa hiyo nikawa nimempigia mama na baba, wakafika hospitali haraka haraka, tukaingia. Sasa Sasa nikapeleka bima za watoto, nikamsajili Leshana, akaniambia, "Ah, wewe mama, hii bima mbona haifanyi kazi?" Nikamwambia, "Wewe nimeshalipia tangu Januari." Sasa mimi akili yangu yote imehama, ninajua bado tuko 2025. Kumbe mwaka umeshabadilika. Nikamwambia basi kama hiyo haifai chukua hii ya Leshana ya Bella na ya Treasure. Hizi zote hazifanyi kazi. Yaani sasa akawa ananikasirisha. Nikamwambia haya basi nitalipia kesho.
Shia.
Nikamsajili huyu mmoja, nikamwambia wengine wasubiri kwanza kwa sababu hali yake sio nzuri. Basi tukaingia haraka haraka, bahati nzuri wale manesi wakatupokea chap chap, wakaenda akafanywa ile nebulization, hali iwe kidogo afadhali. Sasa nikimweka kwenye joto kidogo hali inakuwa nzuri, lakini sasa kwenye vyumba vile AC ni kali sana, feni ni kali, kwa hiyo anazidi, hali inazidi kuwa mbaya.
Ndio.
Basi wakaniandikia vipimo, yule daktari akaniambia, unajua hali kama hii, kwani nyinyi kwenye familia yenu hamna pumu, hamna nini? Nikamwambia sisi wote hatuna pumu, hatuna historia hiyo kabisa.
Hatuna hiyo kabisa.
Sasa tunashangaa huyu mtoto imekuwaje? Daktari akaniambia kwamba unajua watoto kuanzia miaka 3 ndio utajua kabisa kwamba hii ni pumu au ni nini. Nikamwambia sasa mbona Wakongo na miaka 3 na miezi 10 inakuwaje hapo? Lakini nikasema kwa jina la Yesu hiyo kitu ifutwe kwenye familia.
Yes, ifutwe kwa jina la Yesu.
Basi daktari akaniandikia vipimo na hivyo vitu vya kufanya, nikawa nakimbia kuendelea na huduma. Mtoto nikamwacha kule anaendelea kupata ile tiba. Baada ya hapo nikarudi kwa daktari, foleni ilikuwa ni kubwa sana. Yani ilikuwa ni kubwa kwa kweli, lakini nikamwomba Mungu, naomba tu nifanye haraka haraka huyu mtoto nimtoe.
Kubwa.
Kwa hiyo niko foleni yangu imekaribia kuingia, kumbe mtoto kashaamka saa nyingi, ametembea hospitali nzima mpaka akanikuta. Nikasema, ah, wewe si ulikuwa na dada zako, mbona umetembea umekuja huku mwenyewe? Anyway, nikamchukua nikaingia kwa daktari mapema. Sasa amekuja, kumbe ule muda wote nimemwacha kwenye ile AC, yani ndo hali imezidi kuwa mbaya, yani hapumui vizuri.
Ndio hali imekuwa mbaya.
Yani daktari kumuona tu yule mtoto akasema, yani huyu mkimbize wodini haraka sana tukamwekee hii, inabidi tumwangalie kwa masaa 24. Nikamwambia daktari hapana. Apelekwe kulaza hapana. Wewe niandikie madawa 1 2 3 niondoke. Akaniambia hivi dada, unaelewa kitu unachokisema? Nikamwambia naelewa. Hii sio mara ya kwanza hii hali kumtokea. Na najua nina vita kubwa sana. Lakini wewe niandikie madawa.
Ndio.
Kwani unaishi wapi? Naishi hapa Salasala, ni karibu kabisa na hospitali. Yaani hali yake ikibadilika nakuja.
Nakuja.
Lakini wewe niruhusu tu niende. Kaniangalia akasema haya. Basi namwandikia hii na hii na hii. Nikapokea, nikamchukua mtoto tukaaga, tukaondoka. Mtoto anahema vibaya. Yaani yuko sasa, unajua ile kupigwa na baridi yuko yaani jamani, mimi mwenyewe namchukua nasema, hivi ndo anaenda kunifia njiani au inakuwaje?
Anabanwa.
Unajua ile, lakini nasema hapana. Kama ni ibilisi ameshashindwa. Basi nikaondoka, nikamchukua mtoto akaenda, nikamlazimisha akala, maana alikuwa sasa hawezi kula, ni kama anapaliwa kwa sababu hawezi kupumua vizuri, kwa hiyo hawezi kumeza. Lakini nikaendelea kumuomba Mungu, kumuomba Mungu, yani mpaka tunafika Cake City ni mzima, anapumua vizuri, anarukaruka, yani kama hivi mnavyomuona. Yani ugonjwa umeisha, amelala vizuri, ameamka salama. Namshukuru Mungu na namtukuza sana kwa ajili ya
Pe Yesu makofi ya shangwe. Babula, hebu njoo. Unajua huyu mtoto wako wakati anasimama hapa ninapomwangalia naona wangapi wanajua zile baruti za Christmas zile ambazo zinaanza pa pa alafu zinaenda zinalipuka kule juu. Ndiyo nyota ya huyu mtoto ilivyo. Sasa majira yanapoenda, yani inapolipuliwa ndani yake kiroho, awe jioni awe usiku awe mchana awe, yani ile nyota inapohema, inapoachilia cheche, inapoachilia mwanga, maadui wanamulikwa mahali walipo, wanarudi kwa kufanya mashambulizi ya kulipiza kisasi. Hakuna kitu shetani anachochukia kama nyota inayong'aa kwa mtu. Ndio maana Musa tu wakati anazaliwa nyota yake ikalipuka kama zile taa. Farao akaagiza watoto wote wa umri wake wauawe. Yesu alipozaliwa watoto wote wa miaka 2 akaamuru wauawe. Si kitu kingine. Mapepo yanakuja kwa wafalme kwa sababu wale wachawi wao wanaona nyota ya yule aliyezaliwa. Kwa hiyo mtoto wako ninaomba kila kwenye maombi mwambie mtoto wa kazi amlete kwenye maombi. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Usikubali watoto wa kazi ndio wanakaa naye, wanalala naye, wanaishi naye, alafu wanamuacha siku ya maombi. Kila maombi mwambie mtoto wa kazi mlete kanisani, maana huyu ni star. Hebu nisaidie kumwambia mwenzako star.
Star.
Pe Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
Hebu sema nyota. Hebu sema kwa sauti nyota.
Nyota. Nyota.
Sasa kama Mungu amekupa nyota, uwe na moyo mkuu.
Amen.
Yesu wakati anateswa, Mariamu alikuwa anasema Mungu akikubariki mtoto nyota, ubebe nyota yako, pambana nayo. Nisaidie kusema amen. Maana kuna siku atashambuliwa, atakufa kabisa, utakata tamaa, utaanza kilio.
Amen.
Kama utasahau haya maneno, unamsahau mtoto. Lakini ukikumbuka haya maneno ya kwamba nimemzaa nyota, Utasema haiwezekani.
Amen.
Hafi mpaka ametimiza nyota yake duniani.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Sema Baba kwa jina la Yesu.
Baba kwa jina la Yesu.
Sema bidii. Bidii kiroho na bidii kimwili. Haleluya.
Amen.
Nitaanza kiroho kwanza. Haleluya. Fungua neno la Mungu kitabu cha Kumbukumbu la Torati au Kutoka.
Amen.
Tuanze na Kutoka. Kumbukumbu la Torati nafikiri nimeshagusia hayo maneno. Tuingie kwenye Kutoka 15:26. Mtu wa chap chap anifungulie haraka haraka.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Kutoka 15:26.
15:26.
Akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana.
Akawaambia Utaisikiza kwa nini?
Kwa bidii.
Mwambie jirani yako sikia kwa bidii.
Sikia kwa bidii.
Mwambie kwa sauti sikia kwa bidii.
Sikia kwa bidii.
Maagizo ya nani?
Ya Bwana.
Amri za nani?
Za Bwana.
Sheria za nani?
Ya Bwana.
Mpango wa nani?
Wa Bwana.
Kazi ya nani?
Ya Bwana.
Kwa bidii. Ehe.
Amen. Mungu wako na kuyafanye yaliyoelekea mbele zake,
Ndio. Na ufanye ambayo yameelekezwa au yaliyoelekea, yaliyonyooka, ya haki, ya kweli mbele za Mungu. Ehe.
na kutega masikio usikie maagizo yake,
Tega sikio usikie maagizo yake,
na kuzishika amri zake.
uzishike na amri za Mungu.
Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote
Hapo ukifanya hiyo, Mungu hatatia juu yako maradhi ya aina yeyote yale ambayo Wamisri wamepigwa,
niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
kwa kuwa yeye ni Bwana akuponyaye. Haleluya.
Amen.
Unajua Misri wamepewa magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya kansa, magonjwa ya sukari, magonjwa ya ukoma na aina za magonjwa ya tumbo, ya damu, ya mifupa, ya macho, ya kichwa, magonjwa ya aina yoyote. Lakini ametia onyo akasema, fanya kwa bidii usikie sheria yake, ushike maagano yake, umtumikie Bwana Mungu wako. Ukifanya tu hivyo, sintaweka juu yako magonjwa ya aina yeyote ambayo ameweka juu ya Wamisri.
Amen. Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Sasa roho yako haiwezi kushindana na nguvu ya mashetani ya dunia hii na magonjwa ya dunia hii usiposhika amri za Mungu. Nisaidie kusema amen. Hebu fungua Torati sasa, Kumbukumbu la Torati 11:13 mpaka 16.
Amen.
11:13 mpaka 16. Kwa mambo ya rohoni, bidii ya kiroho, kumuomba Mungu, kwenda kanisani, kuabudu, kumtumikia Mungu, kuimba. Nilifurahi leo binti yangu ameweka biti yake anaimba. Nisaidie kusema amen. Kesho anaingia studio na kesho kutwa anatokea kanisani kwa sura nyingine.
Amen.
Mwambie jirani yako, na wewe fanya bidii, na wewe fanya bidii, na wewe fanya bidii. Kwa mambo ya Mungu uwe na bidii. Jitume, jitoe. Haleluya.
Amen.
Ehe.
Kumbukumbu la Torati 11:13 hadi 16.
Ndio.
Tena itakuwa mtakapoisikiza kwa bidii maagizo yangu
Yaani mkisikia tu kwa bidii maagizo ya Mungu ambaye anatoa maagizo yake leo, umpende Bwana.
niwaagizayo leo, kwa kumpenda Bwana,
Mwambie jirani yako mpende Bwana.
mpende Bwana.
Wangapi wanampenda Yesu?
Amen.
Yesu akisema njoo kesho kwenye maombi utakuja, na kwenye semina utakuja mwanzo mwisho.
Amina.
Wangapi wananiahidi nitakuja, nitakuja, nitakuja?
Amen. Amen.
Unajua kwenye ile semina tunataka kila mtu afunge biashara, afunge kazi, afunge kila kitu. Siku ngapi?
Tatu.
Siku tatu. Tutakula hapa hapa, tutaomba hapa hapa, tutabarikiwa hapa hapa, maana ndio siku tatu za mwisho wa maombi yetu ya siku 21. Kwa sitaki kumkosa mwana Yerusalemu hata mmoja.
Amen.
Na ndugu jamaa na marafiki walioko popote lazima tuwalete kwenye nyumba ya Mungu. Iwe ni siku zetu za kubarikiwa, iwe ni siku zetu za neema ya Mungu kwa juu yetu. Ehe.
Kumpenda Bwana Mungu wenu
Mpendeni Bwana Mungu wenu, mtumikieni kwa mioyo yenu.
na kumtumikia kwa mioyo yenu yote.
Kweli ninawashukuru na ninawabariki wana Yerusalemu kwa vile mnavyojitoa. Unaona sasa hivi nyumba imebadilishwa kwa siku chache, banda limegeuka, yale makaratasi yote yamekuwa bana, na ni bana la hebu mpe kijana yote high five mahali hapo, mwambie ubarikiwe kijana, mwambie ubarikiwe mpaka ushangae. Mbariki mwenzako, mbariki, mbariki high five, mpe high five, mbariki, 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 mwambie ubarikiwe mpaka ushangae. Unajua hii ndio moyo wa kumpenda Mungu na kumtumikia. Kwa namna hii mbingu haitanyamaza, milango itafunguka.
Amen.
Inua mikono yako miwili juu, sema milango funguka.
Milango funguka.
Milango ya biashara, milango ya kazi, milango ya njia ya Mungu, milango ya kuingia mbinguni, milango ya upako wa bidii ya mafanikio.
Milango ya biashara, milango ya kazi, milango ya njia Mungu, milango ya kuingia mbinguni, milango ya upako, bidii ya mafanikio
Piga makofi na vigelegele ya shangwe kwa Yesu. Ehe.
na roho zenu zote.
Roho zenu mtoleeni Bwana. Achilia roho yako kwa Mungu, usikubali kudanganywa na anasa za dunia. Tumeshaacha dunia, tunaingia mbinguni. Saidia kusema amen.
Amen.
Ehe.
Ndipo nitakapowapa mvua ya nchi yenu
Ndipo mbingu itakapofunguka, mvua itanyesha vizuri. Ehe.
kwa wakati wake,
Kwa wakati.
Wake mvua inakuja kwa ajili ya mashamba yenu, ya masika, ya vuli, ili upate kuvuna nafaka na divai yako uvune, na mafuta upate.
Mvua ya masika na mvua ya vuli, upate kuvuna nafaka yako, na divai yako, na mafuta yako. Nami nitakupa nyasi katika mavuo yako,
Alafu nchi itaota majani kijani katika nchi yako, ili wanyama wapate kula vizuri na mifugo yapate kunawiri, na wewe utawachinja, utakula hiyo nyama na kushiba.
kulisha wanyama wako wa mifugo, nawe utakula na kushiba. Jitunzeni nafsi zenu.
Das jitunzeni, jihifadhini, kaa mbali na uchafu, tii amri ya Mungu, usizini, usiue, usiseme uongo, usimsingizie jirani yako uongo. Utasimama kwa utakatifu mbele za Mungu na wewe utabarikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Inua mkono wako wa kuume, sema baraka, baraka
Amen.
Baraka baraka
Baraka baraka kwa ajili ya kujilinda
kwa ajili ya kujilinda kwangu, kwa ajili ya
kujilinda kwangu, kwa ajili ya
kwangu, kwa ajili ya kujitakasa
kujitakasa kwangu, kwa
kujitakasa kwangu,
kwangu, kwa ajili ya kujitenga
ajili ya kujitenga kwangu na kwa
kutenga kwangu
kwangu
ajili ya Mungu
na kwa
na kwa ajili ya Mungu
wangu. Piga
ajili ya Mungu
wangu.
kelele, sema amen.
Amen.
Ehe.
Mioyo yenu isije ikadanganywa,
Usije ukadanganywa na anasa za dunia hii. Ehe.
mkageuka na kutumikia miungu mwingine
Msije mkageuka mkaanza kutumikia miungu mingine ya dunia hii na kuiabudu na kuacha kumwabudu Bwana Mungu wako aliyekutoa kutoka katika tumbo la mama yako na akakuleta hapa duniani kwa ajili ya utukufu wake.
na kuiabudu.
Amen.
Nisaidie kusema haleluya.
Amen.
Haleluya.
Mwambie jirani yako hujazaliwa bahati mbaya.
Hujazaliwa bahati mbaya,
Sijazaliwa bahati mbaya, nimeletwa
Umeletwa duniani
umeletwa duniani.
duniani kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sasa simama ubebe huo utukufu katikati ya wanadamu duniani, na wanadamu wote wamuone Mungu kupitia wewe. Nisaidie kupiga kelele kusema amen. Sasa mtu wa rohoni ni mtu mwenye bidii.
Amen.
Elia alikuwa mtu wa damu na nyama kama sisi, lakini aliomba. Akamwambia Mungu, nataka miaka 3 na miezi 6 mvua isinyeshe, ili watu hao wote wajue na wafyete na wajue ya kwamba hakika wewe ni Mungu, ili mifugo yao wanaoringa nayo ipigwe, mashamba yao wanaoringa nayo yapigwe, na kila mtu ambaye alikuwa anategemea kutoka kwako ikatike, mito yote ya maji yakauke, chemichemi zote zikauke, wanadamu wote wainue nyuso zao juu kukutazama wewe, kwa sababu ya bidii ya maombi yake.
Amen.
Mwambie jirani yako, kwa sababu ya bidii ya maombi yake.
Sababu ya bidii ya maombi yake.
Sababu ya bidii ya maombi
Anga likanyamaza kimya.
Anga likanyamaza kimya.
Tena Elia akasemaje? Akasema haitanyesha mpaka kwa neno langu. Kumbe kwenye kinywa chako Mungu ameweka neno. Nisaidie kusema amen. Chochote utakachonena mbele za Mungu kinakuwa na kinavutwa kwa sababu ya kuhitaji kwako na maombi yako.
Amen.
Haya yanayotokea kwenye maisha yako ni kwa sababu hujaomba. Mwambie jirani yako sasa, nenda ukaombe kwa bidii.
Sasa
Ploti akajenga kibanda chake, akawa anakaa pale. Kwa siku moja nikamwombea, alikuwa mgonjwa, nikamwombea Mungu akamponya. Mimi nikamwacha. Siku zile za kwanza. Kwa siku hiyo nauliza hiki kiwanja ni cha nani? Ndio naletewa. Nikamwangalia nikasema ni cha kwako eh. Kabisa kabisa hata mkataba ukitaka nitakuonyesha. Sasa ndio tukainua pale udongo, tukauombea wake kiwanja. Jana sasa nikapigiwa simu, alikuja kijana mwingine ambaye ni mcha Mungu tu wa Kimasai kabisa, mvaa shuka. Na alipokanyaga pale akaambiwa hapa kuna dhahabu. Akaanza kuwekeza kuchimba. Eti anamwambia yule binti, tunataka tuwe wangapi? Tuwe wanne. Yule binti anamuuliza nani na nani na nani? Anasema mimi na hao wachimbaji wawili na wewe na mchungaji mmoja anaitwa Liza ambaye simuonioni siku hizi kuku mgodini. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Wakaanza kuchimba.
Amen.
Jana ndio napigiwa naambiwa tumeshakuta dhahabu. Nisaidie kusema amen.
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 Unono wa dunia inakuja kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Itaanza kuongea njiani, itakutafuta. Mwambie jirani yako itakutafuta, itakutafuta.
Amen. Itakutafuta, itakutafuta.
Hebu simama waambie watu wawili, baraka zako zitakutafuta, neema yako itakutafuta, amani yako itakutafuta, uwezo wa Mungu utakutafuta, baraka za Mungu zitakutafuta.
Baraka zako zitakutafuta, neema yako itakutafuta, amani yako itakutafuta, uwezo wa Mungu utakutafuta, baraka za Mungu zitakutafuta.
Popote ulipo, ukiwa njiani, ukiwa mjini, ukiwa kazini, ukiwa Kariakoo, ukiwa masokoni, itakutafuta, itakutafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Popote ulipo, ukiwa njiani, ukiwa mjini, ukiwa kazini, ukiwa Kariakoo, ukiwa masokoni, itakutafuta, itakutafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nyota yako itakutafuta, itakumilikia njia, itakuonyesha njia ya mafanikio yako.
Nyota yako itakutafuta, itakufikia njia, itakuonyesha njia ya mafanikio yako.
Uwe tu na bidii, simama kwa bidii, omba kwa bidii, tafuta kwa bidii, fanya kazi kwa bidii, hakika utafanikiwa katika jina la Yesu.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amen.
Kwa Yesu makofi na vigelegele ya shangwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ayubu 24:5.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Tazama kama punda mwitu jangwani,
Kama punda mwitu jangwani,
wao hutoka kwenda kazini mwao,
hutoka asubuhi na kwenda kuzama kule makazini, wakitafuta chakula.
wakitafuta chakula kwa bidii, kwa bidii.
Kwa nini? Kama pundamilia, kama swala, kama kongoro, kama twiga, kama mbuni, hutoka asubuhi na Kwanza kuzama katika jangwa na nyika, wakitafuta majani kwa ajili yao kwa bidii. Je, wewe mwanadamu, muulize jirani yako, mwambie, je wewe ambaye wewe huwezi kula majani yanayookotwa pale nje, lazima uoteshe iote, upalilie, uvune, uende kwenye mashine usage, uje ukae pale usonge ugali ndio uanze kula.
Je, wewe
Tabu ya mwanadamu ni kuliko ya wanyama. Lakini wanyama pamoja na kuwa hawana nguo, hawavai, hawalimi, hawana gala, lakini hutembea nyikani wakiokota majani yao kwa bidii. Mwambie jirani yako, kama punda nyikani, uwai saa 12, nenda kazini, tafuta kwa bidii, na wewe utabarikiwa.
Kama punda nyikani, Uwai saa 12, Nenda kazini, Tafuta kwa bidii, Na wewe utabarikiwa.
Angalia Mithali 10:3 mpaka 5. Mithali 10:3 mpaka 5. Nataka bidii hiyo iwe kama moto ndani yako, uwe kama inakuwasha. Ukiinuka, kama ni sokoni, kama ni kwenye biashara, kama ni kazini, kama ni kwenye kazi ya vibarua, unafanya kama aliyejazwa na Roho Mtakatifu ukinena kwa lugha. Nisaidie kupiga kelele kusema amen.
Amen.
Mithali 10:3 mpaka wa 5.
Mithali mstari wa 3 hadi wa 5. Bwana hataiacha nafsi ya mwenye haki ife na njaa.
Kwa kweli, yani kwa sababu umeokoka, hakika Mungu hataacha nafsi yako ufe na njaa. Hebu inua hivi mkono wako, sema sifi njaa, sifi njaa.
Sifi njaa, sifi njaa.
Hata uchumi ukiharibika, hata Marekani na Urusi wakipigana, hata Wachina wakipigana, hata mataifa yakigombana, sitakufa njaa.
Hata uchumi ukiharibika, Hata Marekani na Urusi wakipigana, Hata Wachina wakipigana, Hata mataifa yakigombana, Sitakufa njaa.
Kwa Yesu makofi, maana hautakufa njaa.
Bali tamaa ya mtu mwovu huisukumia mbali.
Lakini ukianza tamaa tamaa za hii dunia unasukumiwa mpaka kule jalalani.
Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini.
Atendaye mambo kwa mkono mlegevu anafanyaje?
Anakuwa maskini.
Anakuwa nini?
Maskini.
Yaani ayaya. Unajua kuna andiko lingine sitasoma, lakini nasema kwenye Mithali kwa sababu maandiko ni mengi hapa ya bidii. Tutaendelea kusoma kule kwenye maombi. Anasema mtu mvivu huweka mkono wake kwenye sahani, lakini uvivu wake haumuachi kuinua na kuweka chakula kinywani. Yaani hata kanisani unakuja unaweka mikono ya rohoni kwenye bakuli la dhahabu hapa kanisani, alafu unasinzia. Yaani uvivu haukuachi kuchukua. Mwambie jirani yako sio wewe. Wewe hujasinzia kanisani.
Wewe hujasinzia kanisani.
Mvivu! Ai! Mikono yake milegevu. Atakuwa na nini?
Maskini.
Atakuwa na nini?
Maskini.
Yaani hakunaga mtu mwenye bidii ambaye umemkuta ni maskini maisha yake yote. Mimi toka nimeanza tu kujua mema na mabaya, nilianza kuchacharika. Kule nyumbani kwetu wananiita Losieku. Losieku Kimasai ni chap chap. Toka ile nazaliwa. Wakati naenda machungani kabla sijaanza shule, kwa sababu mimi nimeanza shule nikiwa na miaka 13. Yaani nimekomaa kabisa. Ndio nasukumiwa shule na Wamasai, baba yangu Masai. Yaani nikitoka nimerudisha ng'ombe, wamekuja ndani, naenda kutafuta mashamba ya watu usiku. Navaa tochi yangu hivi. Alafu naenda kutafuta mahindi ambao wengine mtu amevuna shamba lake, napitia tu, mzee, si una ile shamba lako la mahindi ambalo umeshavuna, naomba nipite humo ndani niokote ambalo umeacha, au maharage au dengu. Kijana wa machungani halali usiku. Alafu wakati huo kuna ununuzi wa serikali wanaita cooperative, shirika la ununuzi wa chakula serikali. Narundika narundika, alafu napeleka kwa yule mnunuzi. Naambia andika jina langu, kilo ngapi? Naendelea kurekodi. Kesho naleta kilo ngapi? Naendelea kurekodi. Kesho kutwa kilo ngapi? Naendelea kurekodi. Mpaka mavuno yaishe na ng'ombe waingie kwenye mashamba ya watu. Nikiangalia kule nina magunia matatu, manne, matano. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Alafu naenda kupokea hela yangu mbele ya baba yangu. Baba anaangalia hivi anasema, "Shia. Hivi huyu sio kwamba anaiba kweli mahindi ya watu." Msimu mwingine akawa ananifuata. Mpaka siku moja akanikuta yanafukua sehemu ambayo mtu amerundika maharage, amepiga amepiga amepiga, amepeta. Akanikuta usiku napangua kwenye yale matakataka ya maharage, naokota yale maharage, naweka kwenye karai, naweka kwenye karai. Baba akaja akanikuta, akaniambia unafanya nini? Naokota maharage. Si unaona ile hela naambia ng'ombe niliyemnunua napataga kwa njia hii. Yaani baba machozi yanatoka. Ameita familia yote akasema ile ng'ombe na hii nampa huyu mwanangu. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Tena wale ng'ombe wakaanza kutajwa kwa jina langu. Hebu sema bidii.
Bidii.
Na kuanzia wakati huo nikaanza kumiliki ng'ombe kuliko ndugu zangu. Kuna wale wakubwa waliotahiriwa wakati mimi nikiwa mdogo. Ng'ombe na miliki wakati wao wanakodoa macho. Mwambie jirani yako uwe na bidii, uwe na bidii.
Uwe na bidii, uwe na bidii.
Umiliki vitu mpaka watu wakodoe macho.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Msimuone huyu binti, kuna wakati halali asubuhi mpaka jioni na Ima. Ima yuko wapi? Hebu punga mkono. Yule kijana atafanikiwa. Juzi kanunua kiwanja. Kijana mdogo tu kama huyu. Kanunua nini?
Kiwanja.
Kwenye mji wa Dar es Salaam, ndani ya wilaya ya Kinondoni. Nisaidie kusema amen. Pe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe.
Amen. Amina.
Kuna wakati nawafuata saa 8 ya usiku. Wako tu Kongo, wanaremba, wanaremba. Maana wana kampuni yao ya nini? Ya urembo. Ni urembo au nini?
Mapambo.
Ya mapambo. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Wanapamba mpaka asubuhi. Naangalia nasema, ai, yani hawa watu wakipokea hela, saa nyingine fungu la 10 nakataa kupokea, nasema ai. Lakini mimi nikipokea naacha kulala. Kuna siku mama amenigombeza kweli. Kwa sababu nimepiga karibu miezi mingapi?
Mitatu.
Sijaonja kitanda. Mama akanigombeza. Kaniambia na uzee huu. Hii ni mbaya sasa. Alafu anakuja nimesimama nimevaa bukta yangu na t-shirt. Jasho limenitoka. Kaniambia sasa si unaona huku kuna koma koma maana umezeeka.
Amen.
Wacha kukunja magoti asubuhi, jioni mpaka asubuhi. Si unaona sasa huku. Unajua marembo wanawahurumia waume zao. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Lakini kwa bidii, ili spirit yoyote inayokuotea ipigwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Inayotea biashara yako sema ipigwe.
Ipigwe.
Inayotea familia yako, inayotea ndugu zako, inayotea watoto wako, inayotea njia zako, inayotea biashara yako, inayotea kazi yako, kwa jina la nani?
Ipigwe. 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 La Yesu.
Pe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Hii ndio njia ya mafanikio ya wateule, kumpenda Mungu na kuwa na bidii ya kazi kama swala porini.
Amen. Amen.
Maana amesema Daudi katika kumcha Mungu wake, kama paa na ayala waioneavyo kiu mito ya maji, ndivyo roho yangu inavyokuonea shauku, e Mungu wangu. Maana hapana ayala wakati wakiwa jangwani, lakini mioyo yao ina kiu ya mito ya maji. Ukiwa na kiu ya kumtaka Mungu, kimlima kitakuzuia, jangwa halitakuzuia, jaribu halitakuzuia, nguvu za giza hawatakuzuia, changamoto haitakuzuia, majaribu haitakuzuia, mpaka mvua ya vuli itakapokukuta njiani, nawe utakunywa na utashiba maji kwa wakati wako, na neema ya Mungu haitakuacha mpaka itakapokushibisha wewe na familia yako.
Amen. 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 Amen.
Nisaidie kupiga kelele kusema amen. Pe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe.
Amen.
Tumalizie na Mithali 12:24. Malizia na 12:24 Mithali. Tumalizie, tutaendelea kwenye maombi kesho. Maana tunaendelea kama mashujaa katika wakati wetu. Hatutasubaa, tutarudi nyuma, tutakata tamaa wala kulegea. Maana Mungu ametuita katika utumishi humu duniani. Na mpaka atakapodhihirishwa ndipo mtakapojua ya kwamba tumeitwa kwa kazi hii na imewapasa kuungana nasi. Maana baraka za Mungu zimewekwa mikononi mwetu, za rohoni na za mwilini, na kila mmoja wetu apate kupokea sasa na bidii yake. Hata mitume na manabii wasimamao kwa bidii mbele za Mungu, neema iliwaacha, neema iliwapishanisha. Kila mtu alipokea kwa neema yake, kwa sababu ya juhudi zake na bidii yake mbele za Mungu. Hivyo ndivyo na sisi kwa bidii yetu na juhudi zetu na kazi zetu, kujitoa kwetu, kujidhabihu kwetu au kujisacrifice kwetu, ndivyo tutakapopokea neema juu ya neema na baraka juu ya baraka. Soma hiyo Mithali alafu tusimame. Soma hiyo Mithali alafu tusimame. Soma hiyo Mithali.
Mkono wa mwenye bidii utatawala.
Ai, hebu sema mkono wa mwenye bidii utawala.
Mkono wa mwenye bidii utawala.
Unajua hata hii ni tume, kwa sababu ya bidii yake atakuwa na watu chini yake ambao atawatawala. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Mkono wa mwenye bidii lazima atafungua biashara alafu atawaajiri watu, manake atatawala.
Amen.
Ehe.
Bali mvivu atalipishwa kodi.
Oyo. Hebu sema mvivu atalipishwa nini?
Kodi.
Unapangisha nyumba kwa sababu hauna pesa ya kununua kiwanja ujenge nyumba yako. Kwa hiyo kodi lazima utalipa.
Amen.
Mwambie jirani yako kodi lazima utalipa.
Kodi lazima utalipa.
Utalala wapi sasa mjini mwenzangu?
Hakuna.
Utalala, muulize jirani yako utalala wapi mjini?
Ah.
Na hauna nyumba yako?
Hauna nyumba yako.
Si lazima utalipishwa tu.
Amen.
Lakini mkono wa mtu mwenye bidii atafanyaje?
Atatawala.
Sema atatawala. Atatawala mashamba, atatawala viwanja, atatawala maduka, atatawala biashara, atatawala kazi.
Atatawala. Amen. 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 Amen.
Hebu sema ni mimi, ni mimi, ni mimi.
Ni mimi, ni mimi, ni mimi.
Haleluya!
Amen.
Hebu sema roho ya kupangisha ishindwe kwa jina la Yesu.
Roho ya kupangisha ishindwe kwa jina la Yesu.
Sio sehemu yetu Yerusalemu.
Sio sehemu yetu Yerusalemu.
Kwa jina la nani?
La Yesu.
Hebu simama sasa nikwambie vile utaiambia hilo pepo. Vile utaiambia hilo pepo. Na usimame eti kwa hasira. Who are you? Tamka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba juu ya nafsi yako. Kila mtu na nafsi yake, kila mtu na roho yake. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tamka. Wewe nani kwenye mwili huu? Ni nani kwenye mwili huu? Fire in the name of Jesus. Tamka. Sema ni nani? Umetumwa na nani? Kuja kufanya nini kwenye mwili huu? Tamka na kuapisha kwa jina la Yesu. Ili ni hekalu la Mungu. Ni hekalu la Mungu. Ni hekalu la Mungu. Sio nyumba ya mashetani. Sio nyumba ya kuzimu. Sio nyumba ya waharibifu. Nimetuma kuharibu mwili huu. Leo na waharibu. Leo na waharibu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na waharibu leo. Kwa jina la Yesu. Mliotumwa na wachawi, waganga wa kienyeji, wasihiri, watazama nyota, kutafuta maisha haya, kutafuta roho yake, kuharibu kazi yake. Leo mharibiwe, leo mharibiwe, leo mharibiwe. Natuma moto, natuma moto, iwatafute popote mlipo, kwenye makaburi ya wazazi wake, kwenye makaburi ya familia, popote walipo, kwenye nyota yake, watafutwe, watafutwe, kamatwe, wakamatwe, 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 wakamatwe. Maadui wa maisha haya, maadui wa roho yake, maadui wa mwili wake, maadui wa maisha yake, maadui wa maisha yake, maadui wa roho yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rapa saka, rapa saka, rapa yantalaba, rapa baba yantalabo saka. Na washa miale ya moto, na washa miale ya moto juu ya nafsi ya watoto wa Mungu, juu ya roho zao, juu ya maisha yao, juu ya mioyo yao. Wapigwe kila mharibifu anayeleta uharibifu kwenye nafsi ya watoto wa Mungu. Leo wapigwe, leo wapigwe. Natuma mwale wa moto, natuma mwale wa moto, natuma mwale wa moto, natuma mwale wa moto, nawasha moto kutoka utosini kwa dawa yangu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Funguka, funguka, funguka. Nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto popote alipo adui yake, adui yake popote alipo, kwenye nyota, kwenye nyota, kwenye biashara, kazini, nyumbani, wapigwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto utembee, moto utembee, moto utembee, moto utembee, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, fire, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto utembee, moto utembee, kwa jina la Yesu, kwisha kazi yako, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia mwili wake, achia mwili wake, kwa jina la Yesu, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia maisha yake, kwa jina la Yesu, achia maisha yake, achia mwili wake, achia mwili wake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, apigwe, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, fire, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa jina moto wa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, ulinzi wa kwa jina la Yesu, neema ya Mungu, kwa jina la Yesu, moto ndani yako, moto ndani yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, neema ya Mungu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu toka, achia, kwa jina la
Fire, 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 kwa jina la Yesu, fire, kwa jina la Yesu, fire, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya mwana-kondoo, damu ya mwana-kondoo, pepo waharibifu, nguvu za giza, tawala mashetani, mapepo na majini, kwa jina la Yesu, ninawaishia kwa miale ya moto, kwa miale ya moto, popote walipo, kwenye mwili huu, kwenye mwili huu, toka utosini, kwa baba yangu, wote wapigwe, wote wapigwe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wote wapigwe, kwa jina la Yesu. Rapa saka, rapa saka, rapa saka, rapa saka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rapa saka. Naongea na nafsi hii, naongea na nafsi ya pili, naongea na nafsi ya pili, naongea na nafsi ya pili, na nyota ndani yake, na nyota ndani yake. Saka, raba saka, usimtanie, piga, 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 usimtanie, usimtanie. Fire! Tandika, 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 piga, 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 kwa jina la Yesu. Raba raba saya, raba raba saya. Naongea na nafsi ya pili, naongea na nafsi ya pili katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho. Natenga nyota yako na uharibifu na mauti na nguvu za giza kwa jina la Yesu. Endelea kukua kwenye ulimwengu wa mwili kwa jina la Yesu. Baraka za Mungu, neema ya Mungu ikawa juu yako kwa jina la Yesu. Saa ya Mungu ikifika, sikia sauti hii, tunakusubiri kwenye ulimwengu wa baraka kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu ndani ya Roho Mtakatifu. Kwa miale ya moto, kwa
Angalia upanga
Yesu, kwa
miale ya moto,
unapokuja
jina la Yesu,
kwa miale
juu yako
kwa jina la Yesu,
ya moto,
kwa
kwa damu ya
kwa miale ya moto, popote
jina la Yesu. Haya,
mwana-kondoo, kwa jina
ulipo, kwenye
we nani?
la Yesu,
Wewe nani? Wewe ni nani?
Kwenye nafsi yake, kwenye maisha yake, lazima uachie.
Kwa jina la Yesu. Fungua kinywa.
Achia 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 mipango yake.
Fungua kinywa. Kwa jina la Yesu. Na wanyonga. Na wanyonga. Na wanyonga.
Kwa jina la Yesu.
Na wanyonga.
Achia mwili wake.
Na wanyonga.
Achia mwili wake.
Na wanyonga.
Achia mwili wake.
Na wanyonga mpaka mseme.
Achia mwili wake. Kwa jina la Yesu.
Na wanyonga mpaka mseme.
The name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Na pumzi mnayovuta ni damu ya Yesu.
Achia. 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 Achia.
Pumzi mnayovuta ni damu ya Yesu.
Anakukemea. Yesu akukemea.
Pumzi mnayovuta ni damu ya Yesu.
Yesu akukemea. Kwa jina la Yesu. Nanena afya.
Mpaka mseme. Kwa jina la Yesu.
Nanena baraka. Nanena mafanikio.
Mpaka mseme.
Nanena uzima.
Kwa jina la Yesu. Wewe nani?
Nanena afya. Nanena mafanikio.
Wewe nani?
Nanena baraka.
Wewe nani?
Nanena afya.
Haya.
Nanena